Dudu la yoyo.
Simba.
Yeah.
Haupati
Unapofikia dudu ya yoyo ni vipi? Au kwenu kuna matusi? Kwa sababu kuna majina yako tofauti. Huku unaweza kuzungumza hivi lakini kwenye nchi nyingine ikawa kama tusi.
Dudu tu mimi najua dudu labda ni dudu tu, ila yoyo ndo sijajua.
Basi dudu unaweza akawa dudu, wewe unaweza akawa tu dudu anatisha.
Sasa pale kwenye dudu la yoyo niliona manzi anakatika, nikasema labda dudu la yoyo ndo ule manzi aliofunga msambwanda.
Yoyo ni ule muonekano wa ule mdudu. Yaani ile sura ya mamba, sio sura ya mamba inavutisha. Yaani yoyo ndio yoyo.
Eyo.
Sio yule manzi alikuwa anacheza pale.
Ama labda wewe tu mwenyewe. Manzi pale ni jina nileta ile ni maofisa, yaani nilimtaja wife.
Ah.
Ya.
Hey.
Ya.
Umepokea simu ngapi aisee?
Ya vipi?
Yaani watu kukupongeza tu, watu wakubwa, watu wa karibu zako.
Paka nazima simu.
Kweli?
Paka nazima. Nazimaga kabisa simu.
Simu ipi ambayo ilikushtua? Yaani ukasema sijawahi kutegemea simu kama hii yani.
Hamna zote tu simu za kawaida kama kwanza mimi mpaka mama Nasibu anapiga simu sijaamini unajua.
Mama Nasibu alikupigia simu?
Ya, superstar nimesikia babu. Nimekukubali bwana. Najisikia raha sana. Hapo kaja na simu mwenyewe akaniposti Big Lion. Okay fine.
Mama Nasibu.
Kaja Nasibu mwenyewe akaniposti akaniambia Big Lion, yani simba mkubwa.
Bwana we.
Ya, alafu kaja naye kaja akaulizwa mwanangu Kudani, najua Kudani ndio mtoto wangu wa kwanza huyo.
Queen Darleen eh?
Ndio mtoto wangu wa kwanza, naye akaja akaujiwa akanipa support. Hamna mtu ambaye kusema kweli aliongea tofauti. Nimejisikia fresh, ni kitu cha kawaida. Mimi nichukulia simple, kumbe imekuja kuwa yeah.
Big superstar. Hongera sana bwana. Kwa namna hiyo sasa hivi unaanza upya. Ile ndo zawadi sasa.
Yeah.
Unaanza upya.
Hata mtu kama anafungua hoteli sometimes unaweza kupata chakula tu bila saluni, unanyoa watu wawili watatu free, afu baadaye akija unaanza biashara, sio mbaya.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi zile taratibu zote sasa zitafuata kwa sababu wale hawajafuata zile taratibu za kisheria. Ndio maana nyimbo zao zimesambaa, kila mtu ameamua kujiwekea.
Niliwaambia lakini yani toka studio pale niliwaambia kabisa. Nendeni sehemu fulani fanyeni hivi hivi sije niliwaeleza kabisa na kila kitu akawa ananiambia. Nikamwambia msitoe, yani msijaribu hata kumpa mtu mmoja nani. Sasa yale sijui alifanya nini nini nikashangaa. Sasa haina haja ya kuwaeleza, kama ushapoteza ushapoteza. Wanakimbilia show eti wanaenda kufanya show ya moyo ya nani ya Dodoma huko. Wameacha hela wanakimbilia show ya Dodoma na kunipeleka peleka mimi huko wakanifanyisha fanyisha. Wamenuzi kweli. Na benye mnakimbilia show, mmeacha hela kwanza za hapa kwanza hata mngeingia na mikataba ya muziki wapo mtu akifungua tu kwenye simu hela zishaingia.
Hata channel ya YouTube wanayo kweli wale?
Sasa ishatengeneza hata hela kidogo tayari. Katikati hivyo yani muziki yani kila mtu anakisikia mimi lazima. Yani tazama muziki wangu yani. Wanaacha wanakimbia tu wapiga pasi nguo wanakimbilia Dodoma kwenda kufanya show.
Bila mipango.
Wanaambia niliandaa, nikamwambia mimi sifanyi system hizo. Nikiwa na njaa nitampigia dogo atanipa hela kula.
No. Na hivi unajua kwamba ile ngoma sasa hivi kuna watu wengi wameshanufaika sana kwenye ma YouTube channel yao.
Washapata hela nyingi sana.
Watu wanajiwekea tu kwa sababu ile haina haki, haina right yoyote. Watu wanajipigia.
Basi nao si niwapa free tu, mimi nalinipa nini? Si niwapa support tu.
Wakipiga show atakugaia hela.
Ah, hamna hela gani utapata sasa Swahili bana. Na mradi ushanifungulia for first time na mimi nishajua mwelekeo, ushaniacha wazo, ushanipa chance. Nitafanya kitu kinachoeleweka, nitoe changu, nitakifuatia sheria, nitakibalance, nitapata riziki kama kweli Mwenyezi Mungu akinipangia nitoke kwa msimamo huo.